Warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wadau wa Al-Amal Charitable Foundation. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama katika ziara yetu ya kuja kukabidhi wheelchair. Tupo katika mkoa wa Pwani, kata ya Pangani, mtaa wa Mkombozi. Na hapa mnamuona ndugu wadau ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo yeye kama mwenyekiti ana wajibu wa kutukaribisha sisi wageni wake. Karibu.
Karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu kutoka huko ambako mlikotoka. Jambo la kushukuru, mmetembea salama na mmefika salama. Mliwahi kupokea picha za kijana huyu ambaye ni Ibrahim ambaye ana mahitaji maalum, na kijana mwenyewe ndo kama unavyomuona, na huyu alombeba ni mamake. Kwa hiyo karibuni sana, hapa ndo nyumbani kwao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye mtaa huu ili muweze kuendelea na utaratibu ambao kama ambavyo mlikuwa mmeupanga kutoka hamjaanza safari yenu. Karibuni sana.
Sawa, shukrani sana. Ndugu wadau wa Al-Amal Charitable Foundation, labda tupende tumuulize mama yetu mzazi, badala na changamoto inamkabili wheelchair, labda na changamoto gani nyingine inamkumba kwa ajili ya kijana wetu tuweze kumsaidia, kwani tunajua kabisa kijana bado anahitaji na ana uhitaji mkubwa sana kuweza kusaidiwa. Mamangu, karibu sana.
Haya, asante. Mimi ni mama wa mtoto huyu. Kwa hiyo msaada wangu ni kama huo, nilikuwa naomba msaada wa kiti, magari nimepata, na msaada mwingineo wowote utakaowezekana kusaidiwa, basi naomba mnisaidie.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunaweza tukafungulia
حتى ما يسعد سلواك والبعد عن هدي باريك. تختال في كبري لاهن بلا فكري والموت آتيك. دنياك.
Ndugu wadau wa Al-Amal Charitable Foundation, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote waliochangia. Basi kile mlichotoa ndugu wadau kimefika, kiti kama hiki mnachokiona, mtoto wetu kijana wetu basi aweze kunufaika. Hivyo nipende kutoa wito ndugu wadau, kutoa ni moyo, si utajiri. Unachotoa kidogo basi kwa Mwenyezi Mungu utakikuta. Kwa hiyo tusikate tamaa katika kuwasaidia ndugu zetu ambao wana uhitaji. Nashukuru sana, Mungu awalipe, hatuna la ziada. Allah afikishe kwenye uzito, basi Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Kulipoharibika basi Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, ndugu katika imani. Hivyo hatuna machache, tunapenda kusema shukrani sana, Allah awalipe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.